Ejama, hatimaye Zari kuolewa sasa rasmi, ndoa ya tatu, na inawezekana pia hii hapa ikawa ni story mpya sana kwenye masikio yako, na kuna jamaa pia kupitia hii story ambaye nitamtaja, huenda hukuwahi kujua ama kumfikiria kama alikuwa kwenye mahusiano na Zari. And that's why pia tunakwambia ndoa ya tatu inakwenda kutokea kwenye maisha ya Zari. Na kitu kingine ambacho naamini itakwenda kuchanganya ni kwa sababu Zari kama Zari pia ishatujuza, nafikiri mwezi fulani hapo nyuma ulipita, kwamba yeye kama yeye hayuko tayari kuolewa tena eti kwa sasa hivi, ila yuko tayari tu kuwa na mahusiano. In short, yeye alikuwa tayari tu kudhini kuolewa, so shida zake. Asa bana, inabidi nipite na hiki ambacho wataalamu wa kuchimbua mambo wameshare na sisi, na kama wewe pia ni moja kati ya watu ambao unapenda kusikia vitu vizuri, mimi naamini ukinipa sikio lako utachukua mapointi mengi sana hapa leo kwenye historia ambayo mimi nataka kushare na wewe Mtanzania, mtu mwenye vitu vyako, Mtanzania mwenye nia zake, au vipi? E bana, bila kukupotezea muda wako, sitomtaja mchambuzi na mkurungu ambaye amezama deeply kukuletea hii story, ila cha msingi wewe nipe sikio lako tu, japo pia siko poa, niko na mafua yangu, lakini naamini unanisikiliza uzuri tu. Cha msingi wewe nipe sikio lako bana, hayambukizagi haya mbali huko. E bana, Zari the Boss Lady, mwanamama Zari the Boss Lady ni mwanamama tajiri Afrika Mashariki. Ili hapa pia limekaa kweli. Ili Afrika Mashariki, na baby mama wa star mkubwa wa muziki nchini TZA Tanzania, anaitwa Nasibu Abdul Diamond Platnumz, ambaye anaendelea kulabata na mpenzi wake na kupelekea kuacha misonyo kama yote kwenye mitandao zetu hizi hapa za Kija na Jamii. E bana, ni kweli misonyo imezidi. Ili hapa na mimi naunga hoja. Yaani Instagram moto unawaka, watu hawapendi kabisa kuona watu wanakumbatiana. Wengine wanadai eji imeenda mama, wanafanya mambo kama watoto hivi. Shakib Zari ameendelea na Zari ambaye ni raia wa nchini Uganda mwenye maskani yake pale Durban nchini Afrika Kusini, alikataa kufichua jina la mpenzi wake huyo wakati alipoombwa kufanya vile, lakini gazeti moja kubwa nchini TZA linamjua kuwa ni kutoka mkoani Iringa, ila anaishi nchini Afrika Kusini. Hii sasa ndio inaanza kushitua bongo tena hii. Iringa town yaje kwa wazee wa dogi kule, au vipi bwana? Hatua hiyo Zari kumtambulisha mpenzi mpya inajiri baada ya kuachana na mfanyabiashara wa Uganda miezi miwili iliyopita aitwaye GK Chopa. Hapa ndo utajua kama hujui sasa. Waja wamegundua kwamba Zari amevunja mahusiano yake na GK Chopa pale alipofuta picha zao zote kwenye ukurasa wake wa Instagram. Mahusiano ya Zari na mfanyabiashara huyo bana, inaendelea hii story. So okay, sawa. Okay, sawa. Sema mahusiano ya Zari na mfanyabiashara huyo yalikuja kuvunjika suni, na baada ya hapo ndio akawa na bro anaitwa Shakib Zakem, anaitwa Shakib Cham. Sasa hivi ndio tuko naye na tunaenjoy naye. Bana, sijajua ukweli wa hii jambo, sema kwa mujibu ama kwa taarifa za chanzo cha habari ambacho kimetupa info hii, wanatujuza kwamba eti mwamba bwana Shakib kwao kabisa ni Iringa Town, na ikiwa wengi tunaamini jamaa anatokea Uganda na sasa hivi anaishi zake South Africa, huko ambako yuko na Zarina Hassani mtoto wa Kiganda. Asa speaking of Shakib, jamaa ambaye ni shemeji yetu sasa hivi, huyu jamaa ashawahi kuwa shabiki sana wa Diamond Platnumz kitambo, na tunakumbuka pia alipata nafasi ya kumwomba Diamond Platnumz selfie moja kali South Africa. Mara baada ya kukutana na Diamond Platnumz, hiyo time jamaa alikuwa anatafuta mtonyo kinoma, kumbe mwamba alikuwa anamendea hivi. Unajua kumendea, Kiswahili kama hujui ni ile kama kumuelewa mwanamke hivi, unakuwa unamlia target. Jamaa alikuwa anamlia target Zari the Boss Lady. Sema hiyo time ni kama pesa ilikuwa bado haijakubali. Hasa wanangu, najua mtakuwa mnanielewa huu usemi wa Waswahili wanaposema tafuta hela alafu baadaye utimize ndoto zako. Kunaga ndoto zinatimia kwenye mahusiano kama huwezi kupata mtonyo. Kwa hiyo kuna pesa unaiaminia alafu unaona kabisa huwezi kuafford matumizi yake, hata kama itakupenda eti kisa inakuaminia. Bana, bila pesa mahusiano yanaga furaha kabisa, tusidanganyane. So make sure that muhuni unatafuta mtonyo alafu baada ya hapo unajiingiza kwenye mahusiano. Sije kusema tukukwambia Acha mimi sign out, wewe endelea kuitizama Hot Chamber kwa kile ambacho Zari the Boss Lady anaendelea kutujuza. Ndoa ya tatu kwa mwanamama Zari the Boss Lady inakuja. Ya kwanza ilikuwa ni Ivani hawakufunga ndoa. No, Ivani ni kama ndoa ilipigwa, Chibu haikufungwa. So huenda hii hapa ikawa ya tatu, ukiachana na yule jamaa anaitwa GK Chopa ambaye walifunga naye pia harusi hiyo time, na sisi hatukupata nafasi pia kumfahamu. Ilikuwa ndoa umeambiwa, so usiniulize maswali mengi, endelea kuitizama Hot Chamber. Kama nitakuwa na time pia nitabalance story, utanisikiliza tena next time, utajua hujui kupitia hiki ambacho nimekujuza. Acha mimi sign out mida hii hapa mpaka mida baadaye baadaye sana. Wanangu we, ile hakunaga bia bukujelo, du, noma sana, ni nyumba bwana. See you next time.